Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, ambapo tarehe 30 tunasalia na saa 6 kuweza kuvuka mwaka, lakini kwingineko katika nchi ya Hong Kong tayari mishemishe imeanza, hoi hoi vigelegele katika kuhesabu 1 2 3 ili raia wa Hong Kong waweze kuvuka mwaka saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, saa za Kenya, sawia na New Zealand na Sydney ambao muda mchache ama saa chache zilizopita pia nao wameuvuka mwaka. Hapa Kenya tunasalia na saa 6. Hebu tazama mtazamaji mambo yalivyo kule Hong Kong. Naam, bila shaka tazama katika runinga yako pale, unahesabu 8, sekunde 7, sekunde 5. Naam. Naam, asante sana moja kwa moja kutoka Hong Kong. Bila shaka Mungu amewajalia na wameweza kuvuka mwaka 2016, wameingia mwaka wa 2017. Hapa Kenya pia tunasubiri subiri mambo yawe sawia. Hebu kwanza tupate vidokezo tumekuandalia nini katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, alafu tusonge mbele.
Sherehe za kuukaribisha mwaka mpya zafanywa huko Sydney, Australia na New Zealand, huku Wakenya wakisubiri kuukaribisha mwaka usiku wa manane leo.
Musalia Mudavadi was the most preferred by 39% of the respondents.
Musalia Mudavadi atawazwa kuwa kiongozi rasmi wa jamii ya Waluhya kwenye hafla iliyofanywa huko Kakamega. Na mwanasiasa alienziwa sana kwenye serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi, Mark Too, amefariki.
Barabara mtazamaji, karibu rasmi tupate taarifa kwa ukamilifu za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Lofty Matambo na mtangazaji mwenza wa lugha ishara ni Merisha Owiti. Vilevile na kuhusisha katika mitandao ya kijamii na kuuliza, je, unaukumbukia nini mwaka 2016? Sema nami katika Twitter @KTN News @Lofty Matambo. Tunaanza na guu la tanzia ambapo mwanasiasa Mark Too amefariki adhuhuri ya leo. Marehemu alipatikana amepoteza fahamu kwenye bafu nyumbani kwake mwendo wa saa 6 mchana wa leo na kukimbizwa katika hospitali ya St. Luke's huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambako alithibitishwa kufariki. Mark Too maarufu kama Bwana Dawa, ambaye alikuwa mbunge mteule wakati wa utawala wa chama cha KANU, anakumbukwa sana kwa kumpa nafasi yake Uhuru Kenyatta katika kile kilichokisiwa kuwa kujaribu kulinda hadhi na umaarufu wa Rais mstaafu Daniel Arap Moi katika eneo la kati ya nchi. Na taarifa iliyotufikia kuwa Too alifariki katika hospitali hiyo mapema leo, lakini sababu ya kifo chake bado haijabainika. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi alithibitisha.
Kukuja nikakuta tayari ameaga. So hiyo ni ya kuonesha kwamba mapitisho ya kwamba ndugu yangu ameaga.
Na ninamtambua kama mwanasiasa ama kiongozi wa kupenda kazi, wa kupenda amani. Na sisi tukiwa kama wana Kapseret tunahusunika sana kwa sababu Mark Too kuanzia atoke kwa siasa active, tumekuwa tukisaidiana na yeye kila mara kama kuna shida katika eneo langu la bunge na Uasin Gishu kwa jumla. Nataka niseme tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu tulikuwa tunajivunia wote.
Na maiti ya mwenda zake To imepelekwa katika hospitali ya Eldoret. Tukisonga mbele, kampuni moja ya kuuza mashamba huko Mihango Utawala hapa Nairobi imejitolea kumjengea afisi chifu wa sehemu hiyo kwa kile wanachokitaja kuwa ofisi iliyokoseka na imechakaa. Kampuni ya Njiru Githunguri imetoa mchango wa ardhi na kujenga afisi hiyo baada ya madai kuzuka kuwa mwakilishi wa wadi eneo hilo amekuwa akitatiza juhudi za kutaka ardhi mwafaka katika eneo hilo.
Wapenda nao hatuachanangi.
Chifu wetu hatasumbuliwa as long as sisi tuko hapa, na tunajua wako na makatelo wake na magunu wale ambao wanatembeaga nao. Tumesema wakikuja waking'oa hii kibao tutawafuata mpaka kwa manyumba zao, kwa sababu hatutakubali hiyo kitu iendelee. Tunataka chifu wetu ajengewe.
Hii ardhi imekuwa na mzozo na watu wa Njiru Githunguri wameamua kutoa hii ardhi na wameamua hata title wataangalia jinsi chief atakuwa na title yake.
Kwingineko, Wycliffe Musalia Mudavadi ndiye msemaji wa jamii ya Abaluya. Hii ni baada ya kutangazwa kuwa mjumbe anayeenziwa zaidi na jamii hiyo kulingana na utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi kati ya mwezi Julai na Oktoba mwaka huu. Waliomfuata unyo ni magavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya katika asilimia 31 sambamba na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula. Mudavadi alipata asilimia 39 katika utafiti huo wa Chuo Kikuu cha Nairobi.
Kobola
Makofi.
Baluya balomalomanga bali khakhendo khali munyanja bana ba papa.
Mubolele, mubolele.
Lero luno enywe Mudavadi weche nende khakhendakha. Meloma ndyo Wetangula timaka muche mulolemo nenaye.
Nende Eugene.
Kakamega mwikhale mukhole tolondo bana ba papa.
Ndemukisa wa Kitui.
Langa iseli. Nyebalebe jebung'wa mange ndakachingile tiyaye.
Babolele.
We Mudavadi we mwana wa wana.
Honorable Musalia Mudavadi was the most preferred by 39% of the respondents. Sikiza, by 39%, followed by Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya and Musikie, and Honorable Moses Wetangula, who tied at 30% each. Other mentions only totaled to 1%.
Na mimi nimekuja hapa kwa sababu of Luhya unity. Mmesikia hiyo? Kwa sababu haya mambo tumejaribu. Wakati nilikuwa mbunge, Bwana Chironga alituweka pamoja, tukakimbia Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga na Trans Nzoia, hatu tunaleta Waluhya pamoja, lakini hatukufika kiango hiki ambayo nimeona siku ya leo. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ya kwamba nyinyi sasa mmeona njia.
Na leo tumekuja hapa ili tukamilishe hii safari, kwa sababu mchezo ambao tutataka kuingia wa mpira mwaka ujao, yani kesho, ni mchezo ambao ni hatari sana na ni lazima tuwe tumejipanga sisi wenyewe. I accept this honor with humility. Kwa maombi yenu, kwa upendo wenu, mimi nitatafuta Raila, mimi nitatafuta Kalonzo, mimi pia nitatafuta Wetangula, nitatafuta wote, tushikane. Hata Gideon.
Hata Isaac Ruto mnataka tutafute, hata Joho, hata Oparanya, wote tuwatafute wote. Mimi nasema tutawatafuta.
Na mtazamaji, hebu twende ugaibuni sasa, ambapo New Zealand ni mojawapo ya nchi zilizovuka mwaka 2016 mapema ulimwenguni. New Zealand imeukaribisha mwaka 2017 mwendo wa saa 7:50 ya dhuhuri hii majira ya Kenya. Naam, bila shaka baruti zililipuliwa hewani katika eneo la Auckland futi 1000 juu angani mwendo wa saa 9:55 hivi majira ya Kenya. Jiji la Sydney nalo limeukaribisha mwaka mpya, watu bilioni 1 wakitarajiwa kujumuika kusherehekea mwaka mpya, huku shughuli za ulipuaji fataki zikitarajiwa kupeperushwa moja kwa moja kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya Facebook na YouTube. Tazama mambo yalivyokuwa. Naam, bila shaka picha za mwisho unazoziona katika runinga yako ni Hong Kong, ambao kama nilivyokuarifu ni dakika chache kama dakika 5-7 zilizopita walikuwa wanaukaribisha mwaka mpya wa 2017. Tutoke ugaibuni turudi nyumbani, ambapo tutakupeleka moja kwa moja hadi eneo la Eldoret, ambapo kuna mwanahabari mwenzangu Karobi akiwa katika tamasha lile la pamoja. Watu wamejaa kule, nafahamishwa kwamba kuna mbwembwe za aina yake katika kukaribisha mwaka. Karo, iwapo unanisikia, kunani Eldoret?
Shukrani sana Lofty. Niko katika uwanja wa Eldoret Sports Club ambapo sherehe yenyewe tayari ishaanza. Watu wameweza kuingia katika uwanja huo ili tuweze kuanza sherehe ya kukaribisha mwaka mpya, na ninaelezwa kuwa baadhi ya viongozi ambao wataweza kufika eneo hili ni pamoja na naibu wa rais William Ruto pamoja na magavana wa eneo hili.
Hebu nipe sauti ya Karo zaidi.
Tukiangazia wanamuziki ambao watatarajiwa pia toa baadhi ya nyimbo katika eneo hili, tunao wasanii kama vile Emmy Kosgei, tunaye Upendo Nkone kutoka Tanzania, Pitson, tunaye pia Kitonga, baadhi tu Viki Kitonga, samahani, baadhi ya wanamuziki ambao wataweza kutumbuiza watu ambao wameweza kufika katika eneo hili. Na ni vyema tukumbuke kuwa ni mara ya sita ambapo sherehe hizi zinatendeka katika hapa mjini Eldoret, na ni sherehe kubwa ya kuweza kukaribisha mwaka mpya Lofty. Na pia ni vyema tukumbuke kuwa unajua uchaguzi unapojiri mwaka ujao, ni vyema sana kwa Wakenya kuweza kuja kwa pamoja kumwomba Mwenyezi Mungu na kusherekea yale ambayo yameweza kutendeka katika mwaka huu. Tunapoangazia yale ambayo yametendeka katika mwaka huu, tukisema kuwa ama watu wakimshukuru Mwenyezi Mungu na kukaribisha mwaka mpya ambao tutaweza kusherekea. Na baadhi ya vitu ambavyo vinatendeka ni kuwa kando na miziki ambazo zitachezwa, pia kuna fataki ambayo italipuliwa kama vile ilivyoshuhudiwa katika New Zealand na Australia ambao tayari wameweza kukaribisha mwaka mpya. Lofty.
Naam, Karo, shukran sana kwa taarifa yako. Kikosi kizima cha KTN kiko pale kikiongozwa na ripota wetu Karo B, wapiga picha na wengine wote kuweza kuletea tamasha hili la pamoja ambalo moja kwa moja tutakuletea kuanzia mwendo wa saa 4:30 katika runinga yako ya KTN Home. Kwa hivyo usiondoke, upate uhondo na uweze kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa pale nyumbani. Naam, kwa taarifa hiyo kutoka Eldoret niruhusu nimeze mate kidogo, lakini usiondoke kwa maana taarifa ziko nyingi tunapokaribisha mwaka 2017. Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN News, KTN Leo Wikendi. Karibu tuzidi kupashana. Kumbuka nimekuhusisha katika mitandao ya kijamii nikakuuliza, je, unaukumbukia nini mwaka 2016? Sema nami at KTN News, at Lofty Matambo kwenye Twitter. Nitasoma jumbe zako katika muda usio mrefu. Kumbuka tukimaliza awamu hii tunarudi katika akrabu za mwaka 2016, taarifa kocho kocho ambazo ziko uporo pale tutakuwa nakuletea.
uweze kuyafahamu mengi na kuburudika. Kwingineko, bashasha mpwito mpwito zilishuhudiwa baada ya Helen Setek mwenye umri wa miaka 22 kurejea nyumbani kwao alikotoroka miaka 8 iliyopita kwa misingi ya kutaka kuozwa kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 45. Tazama taarifa kamili.
Helen Setek anawapa buriani za mwisho dada zake ambao amewafahamu kwa miaka 8 sasa katika kituo hiki cha kuwaokoa wasichana wanaojipata kwenye kisirani cha ukeketaji sawa na kuozwa. Tabasamu kwenye uso wake ni ishara tosha kwamba ametupa njongoo na mti wake, masaibu yaliyomkumba alipolazimika kutembea mwendo wa takriban kilomita 15 baada ya wazazi wake kutaka kumwoza kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 45 akiwa na umri wa miaka 14 peke yake miaka 8 iliyopita. Anapowasili nyumbani ni furaha isiyo na kifani. Wazee wanamfanyia tambiko kuashiria kwamba wamempokea kwa mikono miwili.
Niko na furaha sana, nimefika nyumbani, nimepokelewa vizuri. Na furaha kwa sababu hata baba yangu ako amenikubali tena.
Akiwa amekamilisha masomo ya msingi mwaka huu na tayari kujiunga na masomo ya sekondari, Helen anasema alionelea ni bora ikiwa wazazi wake wangemkubali tena.
Shukuru nyinyi, nasema asante sana. Kwa hiyo watoto wasaidia, mimi nasomesha mtoto mpaka namaliza shule. Mimi nasema asante sana.
It doesn't work augur well with the community when you start arresting people and putting them in jail, yet they don't even know why they are being arrested. The first thing that we should do is educate our people on the reasons as to why FGM and early marriage is wrong, and then slowly, slowly we shall be able to change the situation.
Furaha ya kupatanishwa na wazazi wako ikiwa jambo nadra sana kwa mamia ya wasichana wa jamii za Wamasai wanaojipata katika mila za ukeketaji na ndoa za mapema. Helen anataraji kwamba siku moja hali itakuwa shwari pia kwa wenzake ambao wamejipata katika hali sawia na yake. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na asante sana Cecilia Wakesho kwa taarifa ya afueni. Katika swali nilokuuliza na kukuhusisha, je, waukumbukia nini mwaka 2016? Ni Silas katika Twitter anasema ufisadi, ufisadi. Natumai mambo yatabadilika mwaka ujao. Mwingine katika mtandao wa Twitter ni Chalo Marithe anasema mimi nakumbuka. Chalo Marithe anasema ninakumbuka tu nikimwona Millie Odhiambo akimfokea na kumtusi Rais Uhuru Kenyatta. Natumai pia yeye atabadilika. Ni Chalo huyo. Edifenti anasema mwaka ambao niliufanya mtihani wangu na kupita, nakumbuka sana. Gidhui wa Koine vile vile anasema pia nakumbuka vituko vya Millie Odhiambo. Owen HTL producer huyu anasema hehe, pia mimi nakumbuka kumeza mate wengine wa kila nyama. Wawire Kevin asante sana, anasema nakumbuka IEBC must go. Ziko nyingi, wacha niangalie mbili za mwisho kabla ya kukupeleka tutembee Kenya. Vincent Mzungu akiwa Pingilikani, Kilifi County anasema nakumbuka the shock results of KCSE. Sebisebi Mchelsea anasema huu mwaka umekuwa mzuri sana, mimi nakumbuka tu mazuri. Daniel Likuyani anasema nakumbuka Tiagas Mande. Jibena Kings anasema hizo akrabu ni muhimu sana, zinanikumbusha mengi ambayo yalifanyika, haswa mambo ya kuingoa IEBC. Ya mwisho kabisa ni ya Lilian Owala anasema nakumbuka kumeza mate, sisi tukakula nyama na wengine sijui walikula nini. Vituko vya KCSE mwaka huu na vikumbuka sana. Huyu ni Hassan Balo. Shukran sana, endelea kusema nami manake katika akrabu nitazisoma sana hizi jumbe mpaka uchoke. Naam, mbele zaidi, umewahi mtazamaji kufikiria kusherehekea likizo yako juu ya mti? Kwenye makala ya Tembea Kenya hii leo, Cecilia Wakesho anatupeleka Osim County. County gani hii? Pale County Lodge ambayo iliyoko katika eneo la mto Ewaso Nyiro kwenye barabara ya Narok Masai Mara. Kuna vituko, tazama.
Karibu katika hoteli ya malazi ya Osim.
Huenda hili likawa eneo la kipekee la kutumia barabara muda wa likizo na haswa kwa wapendanao. Hoteli hii iliyo takriban kilomita 11 kutoka mto wa Songiro kwenye barabara ya Narok Masai Mara imetenga chumba maalum cha wapendanao maarufu kama Lovers Nest. Kando kando mwa mto wa Songiro, maumbile ya mti huu yamekuwa msingi tosha wa kushikilia nyumba. Wapenzi Michael na Mary Thuku wameshuhudia starehe za nyumba yenyewe.
Wakati niliingia huko na nikaamua sasa ni hapo ndio makazi yangu wakati wa Christmas. Nilianza tu kushangaa na nikaendelea kukaa hapo. Usiku unasikia tu ukiwa kwa kitanda ni kama uko ndani ya ndege, miti ikipepea, yaani ile turbulence inakuanga kwa ndege unaisikia tu.
Hapa asubuhi nilikuwa ninaamshwa na ndege, wimbo za ndege. Kufungua dirisha asubuhi nilikuwa ninaona monkey karibu ingie, nikafunga dirisha.
Kipande cha mti kinachopitia kwenye chumba cha malazi bila shaka kitakukumbusha unapoamka kwamba uko juu ya mti.
You'll experience some little turbulence, just like when you are in an aeroplane. But then this is very nice because in the aeroplane, you'll be told, fasten your safety belts. Now here, you fasten your safety belt by holding each other tightly. And that is now what ignites the love.
Wapenzi wa jinsia tofauti ndio tu huruhusiwa kwenye nyumba hii iliyo na uwezo wa kubeba hadi kilo 4,000, ukipenda takriban watu 50 wenye uzito wa kilo 80 hivi kila mmoja. Watu wanaoishi na ulemavu waliozuru eneo hili, hata hivyo, wana wito kwa wenye hoteli hii.
Ningependa kumwambia mwenye hii premises ambaye ndiye anatuongoza Kenya mzima aweke kila mahali accessible.
Naam, barabara, karibu tena mtazamaji, tujirushe viwanjani tupate kulikoni. Mathare United walihifadhi taji lao la chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 baada ya kulaza AFC Leopards mabao 4-2 kupitia kwa matuta ya penalti katika uga wa Camp Toyoyo. Leopards na Mathare United walitoka sare za mabao 1-1 na katika mchuano huo ambao uliamuliwa kwa njia ya matuta, yani penalti. Hata hivyo, kabla ya hapo ni Mathare United walioanza mchuano huo vyema kabisa, ambapo Ahmed Abdalla Bosi alipata bao la ufunguzi kwa vijana wa Yusuf Chipo dakika ya 15. Austin Odhiambo naye alijibia Leopards na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ama wanaongeza na kuweza kusawazisha kwa bao moja kupitia mikwaju ya penalti. Waliweza kuingia na kuweza kuyafanya mambo kuwa kama yalivyokuwa. Mtazamaji, tazama moja kwa moja mtazamaji, na kupeleka Uingereza ambapo ligi kuu Uingereza inaendelea kwa sasa hivi na mechi. Asante sana kutoka Uingereza. Turudi hapa nchini tuweze kufunga taarifa zetu awamu ya kwanza za KTN Leo Wikendi, hashtag KTN Leo Wikendi na vile vile akrabu za mwaka 2016. Nimekuwa wako Lofty Matambo, mtangazaji wa lugha ishara ni Merisha Owiti. Usicheze mbali manake na meza mate, alafu tutarudi na taarifa zaidi za akrabu mwaka 2016 tuweze kufanya mbwembwe za kufunga mwaka 2016. Endelea kutazama KTN News.